Na kisa ambacho mimi nimekiona huwa nafikiria sana, kilijitokeza wilayani kwangu. Mtoto wa darasa la 6 wa miaka 10 alikwenda shuleni, kumbe ndani ya mfuko wake wa madaftari amebeba mirungi. Na alipofika shuleni akaanza kuwauzia watoto wenzake, shilingi 100 anauza kwa kimoja kimoja. Baada ya kumkamata, ile kamati ya shule imefanya kikao, nikaamua kufanya ziara pale. Nikamuita yule mtoto nikakaa naye kama mzazi. Lakini wakati naongea naye, na amesema amekuwa akifanya hivyo kwa sababu anataka kupata fedha kwa ajili ya kujinunulia chakula. Namuuliza unatoa wapi? Akasema mimi mama yangu huwa anauza. Umeanza lini? Anasema tangu tufungue shule mwezi wa 7. Umeuzia watu wangapi? Unaweza ukanionyesha watu ambao umeuzia? Akanionyesha vijana kama 15 hivi. Sasa wazee wangu tufikirie, vijana hao wakiendelea na tabia hiyo, wako darasa la 5, wakifika mpaka darasa la 7 wanakuwa katika hali gani?
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.